Tukirejelea taarifa kuhusiana na elimu ni kwa mamia ya walimu wa shule mbalimbali za Junior katika eneo la Kibwezi, kaunti ya Makueni walifanya maandamano ya amani mjini Kibwezi kushinikiza serikali kuwaajiri kwa masharti ya kudumu. Kwingineko, walimu wanagenzi wa shule za Junior Secondary katika kaunti ya Kilifi na wenzao katika kaunti ya Kajiado pia waliandamana kushinikiza suluhu la kudumu kuhusiana na changamoto zinazowakumba. Mwanahabari wetu Timothy Kipnusu anatuarifu zaidi.
Walimu wanagenzi wa shule za Junior Secondary hawatahudhuria madarasa huku wakipigania masharti bora ya kikazi. Kutoka Kibwezi hadi Kajiado, walimu hao waliandamana wakikariri kwamba wanataka tu haki yao.
To Teachers Service Commission, haturudi shule mpaka tupate P and P letters.
We are out in the streets because we are underpaid and demotivated teachers.
Walimu hao wanaishtumu serikali kwa kutotimiza ahadi ya kuwaajiri kwa masharti ya kudumu. Walimu hao wanataka nyongeza kwa malipo ya shilingi 17,000 wanayopata kila mwezi. Walimu hao walisema kuwa huu sio wakati wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC ya kuandikia barua za kuelezeni kwa nini hawaendi kazini.
We have suffered enough and enough is enough. Now we need confirmation and compensation.
We are not going back to school. We are obeying the court ruling and we will stick on the streets until TSC confirms us or does any of the three as they were directed by the court. Mogos power! Power!
Wanashinikiza kwamba tume ya TSC badala yake inafaa kutii mahakama na kukomesha mateso kwa wanafunzi wa shule za Junior Secondary.
Watenge pesa au hela ambazo zitawezesha kuajiri walimu 47,000.
All those show cause why letters that have been issued by TSC to these intern teachers must be withdrawn. And we are saying today that those letters are null and void.
Timothy Kipnusu, Darubini.